Mwekezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia ni bilionea, anamzungumzia CEO wa kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited Mo Dewji. Kwenye ukurasa wake wa Twitter leo ameendelea bwana kutuma ujumbe kwa mashabiki, lakini pia kwa wanachama wa Simba na wanasimba kwa ujumla, kwa ajili ya kuwaweka sawa pia kisaikolojia na wakubaliane na hali ambayo yoyote ile itajitokeza kwenye mchezo wowote, na hiki ndo ambacho amekizungumza. Lakini kabla sijakupeleka kwa kauli ya Mo Dewji ambao ameizungumza kupitia ukurasa wake wa Twitter, bwana, hongera sana Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kufanikiwa kuwa mabingwa wa VPL kwa msimu wa 2019-2020, lakini pia wameweka rekodi nyingine bwana ya kufanikiwa kutoa taji hilo, yani zile back to back kwa mara tatu mfululizo, hii ikiwa ni mara yao ya pili Wekundu wa Msimbazi wakiwa wanachukua kombe hilo back to back, lakini wamefanikiwa kutoa kombe hilo mara tatu mfululizo. Kwa hiyo hongera sana pia Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kuelekea katika mchezo wa FA bwana, Azam Sports Federation Cup, ambapo mabingwa wa kihistoria Young Africans baada ya juzi kupata ushindi wa bao 2-1, leo wanamsubiria bwana yeyote ule atakayefanikiwa kushinda kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba na Azam FC, basi anaingia fainali ya kombe hili la Azam Sports Federation Cup. Na huu ndo ulikuwa ujumbe wa mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kupitia ukurasa wake wa Twitter. Hiki ndo ambacho amekiandika na nukuu: leo limetumiwa meseji na kiongozi mmoja akanikumbusha jinsi ilivyo ngumu kuridhisha mashabiki sababu ya asili ya kutegemea matokeo mazuri tu. Tunavyopendelea na safari ni muhimu. Kumbuka kwenye mpira kuna matokeo matatu. Naomba wapenzi wote tushikamane, umoja wetu ndiyo nguvu yetu. Hiyo ni kauli ambayo ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter Mohamed Dewji kuhusiana na matokeo bana. Siku zote bana, mashabiki wa soka hawaelewagi kwamba kwenye mpira kuna matokeo matatu. Timu ikipoteza basi moja kwa moja inalaumiwa bila hata kujua nini ambacho kimetokea kwenye dimba. Sasa huu ujumbe bwana ni moja pia ya sababu ya kuweka sawa bwana wana Simba kisaikolojia, licha ya kuwa wameshaweza kuwa mabingwa wa VPL kwa msimu huu Vodacom Premier League, lakini kuelekea kwenye kombe la FA ambapo wanaenda kukutana na wana lambalamba Azam FC leo bwana, huu ndo ulikuwa ujumbe wa Mo Dewji. Sasa je, anazidi kuwaweka sawa ili waendelee kupata ushindi wakakutana na mabingwa wa kihistoria Young Africans, lakini pia itakuwa ni fainali ya aina yake kwa sababu mahasimu wao wanakwenda kukutana tena kwenye kombe la FA, huku Young Africans akiwa yupo kwenye hasira zaidi baada ya kukosa kombe kwa mara nyingine ya tatu mfululizo, huku Simba akifanikiwa kuwa bingwa kwa mara ya tatu mfululizo. Moja kati ya mchezo ambao leo tutaushuhudia, lakini kama Azam akifanikiwa kuingia fainali basi anakwenda kukutana na Young Africans, lakini kama Simba akifanikiwa kuingia fainali anakwenda kukutana na mabingwa ya kihistoria Young Africans. Ungependa kuona fainali ya aina gani kwenye kombe la FA? Basi drop your comment hapo uniambie mwanamichezo, fainali gani ambayo itakuvutia wewe zaidi, Simba na Yanga au Azam FC na Yanga? Matokeo ya leo ndio yataweza kuamua, lakini huu ndio ulikuwa ujumbe wa Mo Dewji kwa ajili ya kuweka sawa mashabiki, lakini pia wanachama wa Simba pamoja na wachezaji wakubaliane na matokeo kwamba kwenye soka kuna matokeo matatu: kupoteza, kupata matokeo mazuri au kupata sare. Yani ukiwa unapiga story uwanjani uweze kupata matokeo mazuri. Mimi naitwa Eid Mula, subscribe kama bado, uendelee kupata story yote ile kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. See you next time.